Na utoke twende.
Ole Matope.
Na utasita kwa mwema ha?
Ah, bwana, sasa ni wewe unagonga mlango ni kama unapomoa. Ni nini mbaya na wewe?
Tutashinda hapa, si tuende kazi bwana.
Ah, wewe na wewe usiharibu siku yangu asubuhi asubuhi.
Toka twende, siku yako imeharibiwa.
Kwani mimi ndio parapara nimekusikilia parapara?
Bwana nini?
Mtu hapa ni nini?
Ngoja kwanza. Oya.
Ai ai. Kombo nakuwa na kinyasa.
Siku hizi sikai andakapa. Hello. Eh? Ba bali yake. Bali yake.
Ah, bali yake.
Ni Ole Matope. Ati nani mgonjwa?
Ah. Huyo ni bibi yake, ni alikuwa mjamzito. Amepata watoto.
Hebu ongea na huyo. Ongea na bali yake.
Alo. Alo. Umevinyilia sana, achilia achilia. Waangalisha microphone chini. Alo. Wa? Sisikii kitu. Hiyo simu yako inakaacha, unasikia vile anasema?
Bali yake. Ati ako wadi. Woi.
Bibi yake alikuwa mjamzito, huyo amepata labda mapacha.
Woi.
Bibi yake anasaga kila mwaka.
Si bibi yake, mama Kayai.
Ni wa mama Kayaya amezaa.
Sasa mama Kayai atakuwa msaaji namna gani na ameshazeeka? Si ni mgonjwa.
Na nani amezaa?
Ako hali mahututi.
Si mabututi, ni maututi, amegonjeka.
Ndio hiyo sasa. Sasa ni nini mama amefanya? Oi. Sasa mama yetu ni nini anamkula?
Embu mpigie muulize aligonjeka lini. Na mbona mimi hawezi nipigia, wewe tu ndiye ana bahali yake anachuaga mimi ni gani ni? Ni gani?
Piga anza na ile ya reverse call, reverse call.
Kocha. Ni umeandika?
Reverse call.
Hakuna kitu. Sasa hizi ni nini bwana? Vyombo hizi zote, yaani mtu kichwa yake ni mzuri kabisa, anaweka hizi chakula zote na mauchafu na mavyombo kwa hoteli. Ai! Hakuna kitu kama. Nani yule Matope? Wewe ule Matope uko wapi? Hapo sasa hizi ni mchezo gani bwana? Hii ni hoteli ya Vitimbi na hoteli kabisa inakuwa na uchafu yote inakaa kama hii sasa hii ni nini? Ah! My God, mpaka hii imejaa inzi. Kwa hoteli. Hakuna. My God. My goodness. He, wanataka mimi? Hu, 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 hu. Hati harufu. Wewe hata chini haijaoshwa. Ah ah. Ai, hapana, hao watu wanataka kunicheza. Wanafikiri mimi nakuja kuosha hizi vyombo zote kwani mimi ni mapusu? Hakuna. Ai, hapa bwana. Ole Matope. Wewe Ole Matope.
Ay, ay, ay. Sijui kama nimekuweka sana.
Ah, si sana.
Karibu sana.
Ah, ai, lakini nilikuwa nataka mandazi moja peke yake. Eh, moja tu.
Oh. Sorry, sorry.
Eh.
Hakuna wasiwasi. Sasa ndio ni unajua hiyo sura yako nikiangalia sijui kama ni saa kuona mahali. Usakuchaga hapa kweli?
Ah, hapana.
Oh, uchakucha.
Ah, si mimi.
Oh.
Unajua watu hufanana.
Watu wenyewe hubanana.
Eh.
Okay. Na hapa Nairobi unakaa upande gani?
Mi niko tu in Nairobi.
Okay.
Eh.
Ni sawa sawa.
Eh.
Na habari ya familia?
Familia wako salama kabisa. Eh.
Nikiuliza familia najua wewe mwenyewe. Sijui kama uko single, najua mimi niko single, ka nyumba kangu ka single kako na hapa tu kako mbali.
Tunaweza ungana tu tukakweta hapo.
Ah,
Na lakini nikikuangalia tena naona ni msichana mdogo. You are very single.
ni vile unaona tu.
And ready to mingle with the single.
Mm.
Lakini maisha ni mzuri.
Mm. Eh, asante, asante.
Karibu sana anyway. Unaogopa? Wacha basi nikuombee. Unajua ni vizuri, nimeona wewe ni mtu wa kanisa.
Eh, mm, okay.
Wacha nikuombee ndio uendelee sawa sawa. Tafadhali funga macho tuombe.
Sawa.
Tunakushukuru kwa sababu ya kuleta huyu msichana mrembo mpaka hapa ndani. Angalia tu ni mtu mdogo kujiwekelea uzembe ya kupika, anakuja kununua vitu kama hizi. Angalia hapo kuna chai, kuna andazi. Hizo zote ni 70 shillings. 70 shillings angeenda anunue unga nusu apike maandazi, hata kama ni maandazi 100 akule kwake. Mimi sijui wasichana wa siku hizi wametoa wapi uzembe, mtu tu ni anyway, msaidia napo kula apate nguvu akule na akue mzuri. Tumeomba yote tukiamini. Amen. Karibu sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante sana. Haya, asante.
Asante. Thank you. Yeah. Yes.
Ole Matobe! Wewe Ole Matobe! Ole Matobe, mambo yako ngumu sana. Ole Matobe! Wewe Ole Matobe!
Wewe, ruti upandi.
Namtafuta Ole Matope.
Unaitana tu ale matope, ole matope bila kuangalia na kujiuliza ako wapi. Nini mbaya na wewe?
Okay, unajua ni vile uelewi ile kitu inatendeka. Wewe umeenda huko jikoni uone vile jikoni inakaa chafu chafu. Nashangaa huyu mtu kama kweli anatumianga five common sense.
Nini?
Ni chafu inakaa, kuja ujijue uende ujione wewe mwenyewe.
Wewe.
Kuja uende ujione.
Chemasunde, wache kupiga kelele. Tayari ole matope amekimbia, mama Kayeye ameenda ICU.
Na yeye ubaya yake ni hiyo. Nani sasa anamwambia leo ni siku ya kwenda CU? CU si mambo za Sunday za church. Mambo za church angefanya leo ni Monday na leo ni siku ya kukutana kufanya kazi, tufanye mambo ya makutano alafu tuanze kazi sasa. Yeye anatuwestia time.
Obe ba minto gaki. Ona ere kwa ICU ni wapi? Ai, yani mama Kayeye ni mgonjwa na ICU ni mpakani. Unaona kwa mpaka kati hiyo mkono ya Korea ni mochari, ingine ni ya kwenda pinguni. Sasa hapa ndio anakataliwa. Sasa akitaka kwenda pinguni madaktari wanamoborota, akitaka kwenda mochari madaktari wanamoborota. Sasa amekatalia hapo.
Mama Kayeye amekuwa mgonjwa, amepelekwa hospitali na uniambii wewe.
Mbaya, hali mbaya. Nasikia hata ndege yake ni kuoshwa ya naoswa ya kumrusa mpaka India.
Kiptayat amune ama amache ale amune kabisa mama nenyonet nikingen mama nenyonet amune rani Kiptayat iman.
Nabo igo aelire kabisa, yani onde taiyo gabu.
Eh?
Eh?
Unasema nini?
Wao ulikuwa unasema nini? Oh, ukienda west hata mimi najua kwenda east.
Na sasa mimi naongelesha Mungu nimuulize kwa nini amefanya Mama Kayai akuwe mgonjwa.
Na mimi nilikuwa naongelesha setani nimuulize kwa nini umeenda kukampu kwa mama Kayeye, yani kaingia kwa mama Kayeye. Setani hakumuingililia. Mama Kayeye alienda kuingia kwa nyumba yake akapata setani tayari ametandika kitanda.
Wewe saa zingine leo sasa ni shetani gani kabisa imeingililia Mama Kayai mpaka akakuwa mgonjwa?
Yes.
Wewe kama Mama Kayai ni mgonjwa, hebu tukimbie tukamuone, tukimbie tukamuone Mama Kayai, tunakaa hapa tukifanya nini?
Chemasunde, sisi ndo tumeachwa hapa. Nini inakusumbua kwa enda ukaoshe hizo vyombo, wache kupigia customers makelele.
Kama Mama Kayai yako mgonjwa ati niendelee na kazi, haiwezekani. Mimi naenda kutafuta maji nikuje ni kill all the mapepos in this hotel, in this hotel.
Sikia, sikia na usikie vizuri. Ah, sikiza. Chemasunde, unajua mama Kayeye kulingana vile imesemekana kwamba anahitaji damu. Sasa ule matope amekimbilia kwao achinje ng'ombe, akichinja hiyo damu yote ipelekwe mama Kayeye ndio aongezwe damu. Eh, ni kubaya huu mama, sijui sasa vile kutaenda. Customer. Eh?
Chokonia. Sasa ni nini bwana? Wewe unajua nimeshangaa au ni shetani ananichungulia?
Baada ya kuona ni mimi, utashidilia hiyo.
Ah, Chokonia we na nemoshe kweli hiyo ni tabia ya wazee.
Sasa nimekuja.
Eh?
Karibia.
Chokonia, najua ukiona unaniita pole pole, kuna kitu unataka. Unajua kila mtu saizi mwezi iko kwa kona. Usikuje hapa kunikopa hata sisi tuchalipwa.
Sisi mambo ya kukopa ilikuwa hiyo mwaka ingine.
Na unaniitia
Hii ni mambo tofauti. Soka karibu. Kuna kitu inaendelea hapa sio mzuri.
Eh?
Mbona ni vizuri kukuambia.
Hapa kwa hoteli.
Eh,
Na si basi ungeambia management, mimi si management.
si sasa wewe iko ndani utawaambia.
Eh?
Nilikula chakula hapa.
Eh.
Haki ya Mungu. Nimeendedha.
Eh?
Nikaendedha, nikaendedha. Ngai ũmwe mpaka kwa daktari.
Ukaenda mpaka kwa daktari.
Hospitali.
Sasa oh, yako naye Chokonia. Sasa usiku mzima unaendesha gari ni ya nini unapelekea mwenye daktari? Si kama imeisha mafuta unapeleka kwa petrol station.
Si mambo ya kuendesha hii gari.
Eh.
Ni ile sasa ya kuendesha ile ya usiku mzima
Chokonia.
mpaka kwa daktari.
Unamaanishaje?
Hii tumbo ile shida shida kila wakati. Daktari akasema huyo ndio chakula ile bovu umekula. Sasa nikaona sababu nilikula hapa, wacha nikwambie.
Wewe. Yaani unamaanisha ile chakula ulikula hapa ilienda ikakuharibikia?
Sio nakwambia pole pole, si ninakuita kando, sinakuita hii si ni siri, ndio ujue vile utarekebisha. Nilikula chakula hapa nikaendesha usiku mzima, daktari akasema ilikuwa chakula ya dhumu.
Wewe, Chokonia. Chokonia, wacha ngwerese na usike vizuri. Unajua si ati tuwachui mnataka kuharibia hoteli siba. Wewe mwenyewe ukichangalia hata mwili yako, mara ya mwisho ulikunywa dawa ya minyoo ni lini? Unamaliza mwaka mzima ocha kunywa dawa ya minyoo, alafu minyoo inakuwa inamea mpaka inapata pembe, inapata mimba kwa tumbo, inasaana ndani, alafu unakocha pako si saa zile minyoo imesaa kwa tumbo yako, unasikia kuendesha, unakocha kusema pa koko peleka magonjwa yako ya kwasako, peleka na.
Wacha nikuambie kitu moja Mugaka, shida yako ni hiki.
Wacha kutuharibia sifa ati tumekopea chakula mbaya, na nimekuambia uondoke ama nikugonge na hii. Toka hapa.
Unajua shida yako Mugaka, huwezi usaidike, huwezi kusaidika. Mtu anakuja na kuambia ile kitu ambayo, na wacha nikwambie hii kitu itakuletea shida Mugaka, itakuletea shida.
Chokonia, tafadhali ondoka hapo. Chokonia, nitakugonga na hii frying pan. Nitakuwekelea kichwa ndugu yangu, utaenda kutolewa mbali. Kwenda kabisa, muangalie mtu mwepamba ni kama ndogo ya mosquito. Anakuja yeye. Twende uongesho kwanza, mwili yako tayari imeisha. Alafu hukutuharibia CV hapa.
Utapanda mate.
Siingii, wacha nikae pale.
Hautaki kukaa kwa kitanda at least to relax?
Wacha nipumzike tu hapa.
Na ile joto ulikuwa unasema unasikia imepungua?
Sasa hii afadhali imepungua.
Nikutoe sweta?
Mkono tu ndio, mkono tu ndio inauma.
Eh, madhe. Nikutengeneze uji ama
Niletee maji.
baridi ama niweke ka juice?
Maji ya kawaida tu.
Sawa.
Oi. Mama unanitambua? Mama Kayai. Ma. Ni ole matope. Yule ulichukua Kajiado kutoka kwa mzee Lenka Intori wakamleta hapa kwa kasi. Unikumbuki? Oi, walimharibu. Oi, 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 oi. Nguvu za giza zilimharibu. Na nilijua hii maneno yote ilikuwa imepangwa mama uangamizwe. Lakini mimi ninajua utarudi mzuri.
Walikuwekea sumu ndio wakawe wachukue biashara yako wajitawale. Na nilijua Mogaka alikuwekea sumu kwa chakula ndio uende. Mimi ninajua namna hiyo, lakini wacha nikwambie, mimi ile mambo na nanda kwa kuangalia namna hivi wote watajitokeza na watashindwa. Hakuna kitu ambayo inaweza kubali mama yangu epatwe na
Ole Matope,
Hololoya. Ameanza kuongea. Mama, nimefurahi vile umetamka hayo maneno. Nilikuwa nafikiria umekuwa Oi mama, pole sana. Nilikuwa walikuwekea sumu.
Ni sumu gani hiyo unasema?
Mogaka huyu mmoja ndio anataka wewe u. Yes. Yes.
Kia nikwambie, mimi food poisoning ndio imeniletea shida.
Simple. Okay, zingatia mnyambuliko wa vitenzi food na poison zikapatana. Ukawekewa. Ndio ukapata hiyo. Oh, oi mama Kayai, mama Kayai walikufanyia paka plumbing.
Wewe hauelewi Ole Matope. Wacha nikueleze. Food poisoning inasababishwa na pahali kama ni pachafu, pahali mnapikia chakula, ama kama chakula kimeharibika, mkipikia mtu akikula inaweza mletea hiyo shida.
Okay mama, turudi pale nilikuwa chapati na nani anapika kwa hoteli?
Si ni Mogaka?
Bas, mchawi number 1.
Sio hiyo habari unasema ati nimewekewa sumu na anaitwa nani na Mogaka?
Mogaka.
Hapana, mimi sijawekewa sumu yoyote. Tena ukae ukijua Ole Matope, hiyo kitu ya food poisoning ni hatari kwa kila mtu. Kitu sasa nataka ifanyike pale kwa hoteli, hoteli nataka ifungwe muda wa wiki moja nzima.
Kwa nini tena?
Bila ya kufanya kitu inaitwa usafi. Hii shida imenipata mimi, itapata makastoma, na ikipata makastoma watu watashtakiwa pale kwa hoteli, license yangu itakansoliwa. Kwa hivyo mimi nataka kufungwe, usafi uanze mara moja iwezekanavyo, sitaki maneno mengi.
Hiyo wiki moja utatulipa?
Wachana na hiyo maneno, hebu sema kitu gani kimekuleta wewe?
Oh. Mama Kayai, pokea uponyaji. Enkai tamayana mama Kayai. Muponyeshe hii pande ishikana na hii pande. System yake yote ya mwili irudi vile inafaa kuwa. Alifanya.
Hebu niondoke. Mimi shika njia uende zako.
Mama, siku mbili.
Enda, Ole Matope, sitaki maneno mengi.
Siku mbili.
Enda tafadhali.
Siku mbili mama Kayai watajitokeza. Siku ngapi? Mbili. Wale walikuwekea sumu watajitambua, watajitokeza. 2 days. Siku mbili.
Customer, wachana hii, lete. Kito umeshiba?
Nini mbaya?
Ni kuondoa tu, usiwe na wasiwasi, nataka nikuletee ingine.
Hata usiende mahali, kuja tu.
Ulikuwa unataka Nitaleta tu ingine, usiwe na wasiwasi.
Weka chini, weka chini. Ni sawa, haina shida. Sasa unakumbuka ukiniambia umeniona mahali?
Ndio. Si wewe ni customer tu na ngaona ni customer. Na nilikwambia ni saa kuona wewe ni customer.
Customer ambaye ametoka kwa Wizara ya Afya.
Huh?
Sijui kama unakumbuka nilikushika wakati fulani na hii ni mara ya pili. So nimekuwa nikisikia fununu huku mnauzia customer chakula chafu. Na hata leo nimejionea mimi mwenyewe.
Mwenye alikuwa nauza, mwenye alikuwa alipika. Anaitwa Ole Matope. Nilikuwa nataka niende nimuite akuje.
Hapana, si uko hapa sasa?
Niko hapa.
Sasa tutaenda tu ndani na wewe.
Wacha kunikamata haki matamu, nimekuomba tu tafadhali. Mimi hata nimeoa, niko na watoto, haki ni mimi nategemewa kwetu. Haki tafadhali matamu, hata vile nilikuwa nakwambia niko single, haki mimi si single.
Ni sawa, Ni sawa, lakini sasa wewe ndio witness wetu leo. Twende tu ndani.
Haki wacha tu kwa haki matamu saa hizi. Mimi kusema ukweli niko na watoto na mimi wananitegemea.
Hapana,
Haki usinikamate kama siku ingine.
Mara ya pili, mara ya pili. Hapana, sikuachi leo.
Hata usinikamate.
Sikuachi leo.
Haki wacha tu na mimi matamu.
Twende, twende, twende.
Haki mimi sasa nimefanya nini?
Hapana, twende.
Haki mimi.
Twende